Go, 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 go.
Karibu tena ndugu msikilizaji una mtazamaji wa Pwani News Africa, kituo nambari moja mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri kwenye ulingo wa burudani, siasa, michezoni na pia katika safu tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Afrika Mashariki na Afrika nzima. Leo ndani ya Pwani News burudani, ningependa tuweze kuingia kitaa cha 255. Nikizungumzia kitaa cha 255, anazungumzia kuhusiana na nchini Tanzania. Tuweze kuona ni yapi ambayo anakuwa anajiri kwenye ulingo wa burudani, na ni kwamba kuna story fulani ambayo imeweza kuzungumziwa zaidi, na story hii ni kuhusiana na msanii ambaye aliweza kuwa katika lebo ya Yamoto Band ambayo sio mwingine bali ni Aslay, na hii ni kutokana basi na kusemekana kwamba huenda Aslay kwa sasa kuna mipango fulani ambayo inakuwa inapikwa, ambayo ipo jikoni kuhakikisha kwamba inakuwa inamsaini Aslay katika lebo ya WCB Wasafi. Hii ni kutokana na kauli ambayo iliweza kuzungumziwa na ama iliweza kuzungumzwa na aliyekuwa meneja wa Yamoto Band ambaye ni Mkubwa Fela. Aliweza kuyazungumza haya wiki iliyopita alipokuwa katika mahojiano na kituo kimoja cha Wasafi FM kule nchini Tanzania, na ni kwamba Mkubwa Fela aliweza kuzungumza kwamba kwa sasa yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mipango pamoja na Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba pia Aslay anakuwa anapata nafasi katika lebo ile ambayo ni kubwa sana East Africa. Na ukumbuke kwamba ndani ya lebo ya WCB iliweza pia kumpokea Mbosso ambaye pia alikuwepo katika ile lebo ya Yamoto Band kabla ya kuweza kuchanika. Na ukumbuke kwamba basi Mkubwa Fela aliweza kusema kwamba kwa sasa yuko katika mazungumzo na Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba pia Aslay anakuwa anapata ile nafasi, na ni kwamba hiyo ni kauli ambayo iliweza kupokewa vizuri kabisa na Aslay, ambapo aliweza kuzungumza akisema kwamba yupo na ari kuweza kuona kwamba yeye pia anapata nafasi ya kuweza kujiunga na lebo kubwa zaidi East Africa, na ni kwamba ameweza kuhakikisha kwamba endapo basi pale Diamond Platnumz ataweza kumkubali katika lebo ya WCB, atahakikisha kwamba chochote ambacho WCB itakuwa inahitaji ama Diamond Platnumz atakuwa anamweka katika nafasi yoyote, basi kwa sasa Aslay yupo katika ama Aslay atakuwa pale anakuwa anakubali. Anasema kwamba hata hivyo basi aliweza kusisitiza kwamba kwa sasa yupo katika chini ya lebo ya Rockstars ambayo iko kule Afrika Kusini, akisema kwamba kwa sasa hajawahi kufanya mazungumzo yoyote ya kutaka kusainiwa WCB, lakini yule ni mkubwa, lakini pia aliweza kusema kwamba kwa sasa anamheshimu zaidi Mkubwa Fela, akisema kwamba yeye anatamani tu kuweza kuingia katika sehemu yoyote ya WCB ili kwamba aweze kukamilisha ndoto zake. Hii si mara ya kwanza kuweza kusikiza kwamba ama kuweza kusikia tetesi kwamba huenda Aslay pia akaweza kusainiwa katika lebo ya WCB, na ni kwamba pia ukumbuke kwamba pia Aslay aliweza kusema kwamba kwa sasa ana ari ya kuweza kufanya kolabo na Diamond Platnumz, na endapo basi nafasi hiyo itaweza kutokea, anahakikisha kwamba atakuwa anapata ile nafasi na kuweza kuitumia vizuri ili kwamba kuweza kujijenga katika tasnia yake ya mziki. Kumbuke kwamba Aslay kwa sasa ni msanii ambaye amekuwa akiiti zaidi, lakini baadaye akaja akasimama kiasi, lakini kwa sasa huenda akawa huu ndio mwanzo mpya wa Aslay endapo atakuwa anapata nafasi ya kuweza kujiunga na WCB Wasafi. Kumbuke kwamba aliyekuwa meneja wa Yamoto Band wakati ule ambaye ni Mkubwa Fela, ambaye pia ni meneja wa Diamond Platnumz wa Wasafi, ni kwamba kwa sasa basi huenda akahakikisha kwamba watakuwa ama watakapokuwa pale wanafanya mazungumzo, yatakuwa ni mazungumzo ambayo yatakuwa yanafua dafu na kuhakikisha kwamba Aslay pia naye anapata nafasi katika lebo ya WCB na kuweza kuungana na mwenzake ambaye ni Mbosso Khan ambaye pia aliweza kusainiwa kwenye lebo hiyo. Hiyo ndio story ambayo nimeweza kuandalia ama ndio mbeo ambayo nimeweza kuandalia hapa ndani ya Pwani News Burudani, kuhakikisha kwamba unayapata yote ambayo yanakuwa yanajiri kwenye ulingo wa burudani, siasa, michezoni na pia ubadilishanaji wa fedha.
Kwa hivyo kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa tuna mengi zaidi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuyapokea. Mimi nakwambia kwamba bana, hii ndo Pwani News Burudani. Kama ndo mara ya kwanza, make sure that kwamba unagusa kikengele pale na pia una subscribe pia, uhakikisha kwamba pia endapo utakuwa pale tuna mengi zaidi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuyapokea. Mimi naitwa Marandu Coastal CEO na hii ni Pwani News Africa, kituo nambari moja mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri kwenye nyanja tofauti tofauti. Subscribe, comment, share, alafu bana tunakuwa tunasonga mbele. Endelea kuisikiliza na kuitazama Pwani News.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.